Kazi ngumu sana. Huwa nauliza kwenye kanuni za utumishi kipo kipengele kinasema ukipewa zawadi, zawadi ambayo unaiona misingi yake inakupa shaka, utaratibu unakutaka wewe mtumishi, wewe kiongozi, zawadi hiyo mpelekee katibu mkuu kiongozi. Nataka kuona kuwa selfless kwamba ni ngoma kubwa sana. Wewe jiulize tu, uliwahi kuona orodha ya watu waliopeleka zawadi kwa katibu mkuu kwamba mimi nilipewa zawadi nimeona nirejeshe? Hata siku moja. Lakini je, ni kweli kwamba zawadi hizi hazitolewi? Zinatolewa sana. Ukiletewa chupa ya wine nisingesema mpelekee bwana mkuu, namsumbua bure tu. Lakini wewe Noeli, Christmas, unaona tu libasha linakuja pale na milioni 20 ndani, unanyamaza kweli? Unampelekea katibu mkuu kiongozi kweli? Tena ndio kwanza unakachukua kale kabegi unakafunga kabisa chini huko ili kasionekane na mtu yote, haraka haraka. Lakini mzalendo wa kweli alikuwa ndiye anatafutwa hapo kwamba ukiletewa jambo we mwenyewe linakugusa, the post you are holding kama kiongozi, huyu anayekuletea that much ujue ana ajenda nyingine kichwani, ama anakulainisha tu sasa, anakucapture, anakucompromise, ama kuna jambo huko ameshaliona linanuka na kimbilio ni wewe. Sasa ukisha kapokea kale kahelu kanyamaza, siku mbili tatu, mwezi mmoja baadaye anakuleta tu ka message mkuu, na katatizo hapa kanasumbua sumbua hivi, naomba unisaidie na ka milioni 20. Kana sema okay, I'll look into it. Wewe mzalendo gani? Wewe tembea na uso tunasema mimi mzalendo, mimi no. Mzalendo lazima uishi. Haya mambo mazito yanayojitokeza hapa ni kwamba tunakutaka uwoko na uishi nayo, iwe sehemu yako. Nasema topic ni ngumu, lakini kwenu ni jambo la msingi sana. Sasa tuwasikilize watakavyokuja kulieleza uzalendo, maadili. Tulikotoka ni mbali mbali tu, lakini bado tunazungumza rushwa pamoja na mengine yote, lakini rushwa bado tunaizungumza. Na wakati mwingine unazungumza na aliye nayo, aliyeipokea jana, na kuangalia tu, aliye nayo huyu, potezea muda wetu hapa, tuache tuondoke. Sasa katika hali ya mchanganyiko wa uongozi wa aina hiyo, maana mimi definition yangu ya kiongozi, kila civil servant aliyemo serikalini ni kiongozi. Kwa maana kwamba hata uwe mtendaji wa kijiji, wewe ni kiongozi. Uwe mwenyekiti wa mtaa, wewe ni kiongozi. It cuts across everybody. Tatizo na uzito unapanda ninapokuwa mimi ni waziri mkuu, mimi ni rais. Kwa sababu wewe sasa nikitaka kukuletea kaela nitakuletea milioni 1. Hivi nikitaka kumpa mheshimiwa waziri mkuu kweli nitampa milioni 1? Una akili kweli wewe? Si lazima katakuwa ni kipande kazuri tu. Sasa kama una uwezo wa kufika kwa rais, oho, huko tena ndio mabaya zaidi. Na hapo ndio unasikia na akaunti nje ili zikakae huko kwa usalama. Wewe peleka tu, alafu utakufa haraka hapo, utaziacha, utajua hata hujui nani aliziacha hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusisitiza tu kwamba we are on a serious topic, lakini yenye lengo zuri sana, na ambao ningependa kila mmoja wenu mtakapofika wakati wa kujadili, ijadili openly. Pale unapotaka kupata mawazo ya kufafanua, sema, na pale unapokuwa na jambo linakukera kwenye maeneo haya, sema. Maana hapa tunasema lakini tunafundishana vile vile. Sasa wakati bado mnafikiri fikiri tunaelekea wapi huko, naomba sasa niwarudishe nyuma kidogo tu.
Mwaka huu Tanzania tutakuwa tunasherehekea miaka 59 tangu tupate uhuru. Na unaihesabu hiyo miaka, unaondoa miaka karibu 75 tuliotawaliwa na Wajerumani, tuliotawaliwa na Waingereza. Kwa wakati tunapata uhuru, we had spent 75 years chini ya mkoloni. Na kwangu mimi ndio napiga hodi kuanza kutafuta huu uzalendo unaozungumza unaanzia wapi. 1961 unaposema uzalendo hodi, unamkuta baba wa taifa Mwalimu. Na Kasore atakapokuwa nawaeleza atawaambieni. Wakati mwingine unajiuliza, hivi uzalendo unaupataje? Mwalimu baba wa taifa aliutoa wapi? Kwa nini aliuliza hili? Na aliuliza kwa sababu baba wa taifa tangu siku ya kwanza tu alifunguka, na kuna vitu akaanza kuvisema straight, kukataa. Usimuone vile baba watu amehangaika sana na rushwa sana, wizi, ubadhirifu sana, lakini pamoja na ukali wa Mwalimu na nini, lakini Waswahili walikuwa naiba. Wanamwangalia usoni, akigeuka kidogo tu wameondoka. Mashirika mengi yalicollapse wakati huo. Unajiuliza why? Ukiuliza why, sema wewe unajua it was undercapitalized, mtaji ulikuwa mdogo sana. Sasa umepelekwa pale msomi, huna namna ya kugenerate mtaji au umeficha kichaka fulani. Kwa hiyo Mwalimu amerithi nchi hii, nchi ambayo haikuwa taifa hata kidogo. Ilikuwa just mjumuiko wa makabila Wafipa umo, Wahehe, si nani, vimerundikana rundikana umo na wafugaji, na hata direction walikuwa hawana. Na ndio maana tulipoanza kujipanga kwenye uhuru, wajanja walioingia pale mwanzoni baadhi yao wakaona sasa Mwalimu hapa tupe nafasi, mambo yetu yafanye nini? Yanoge. Wakaanza kujipanga kula sasa, sio kidogo. Mwalimu ile akijaribu kuzungumza mambo ya ujamaa kuelekea huku, naona watu wanatikisa vichwa tu, mzee unatupeleka wapi bwana wewe? Na zile attempts za mwanzo kabisa za ile kuu zilikuwa sponsored partly na watu wa ndani wenyewe, vikiwepo vibujua vihindi hindi hivi na vingine vingine, lakini viongozi waliokuwa mle ndio hasa walikuwa kingmakers. Na ndio maana unamwona Mwalimu anafunguka macho haraka. Azimio la Arusha alikuja by accident. Hapana. Ilikuwa ni baada ya kuona kwamba nisipo trigger kitu kingine hapa, huu mwelekeo hatufiki. Na unaweza ukaona the difference between uongozi uliokuwepo na reaction ya umma kwenye Azimio la Arusha. Watu waliibuka, wanashangilia, wanafurahi kwa matamko yaliyokuwa kwenye Azimio la Arusha. And incidentally, the most active walikuwa ni vijana. Vijana. Sasa unaweza ukasingizia chochote, wao waliona tu baada ya kuambia wenzako walikuwa wameanza kula kula kidogo, kwa hiyo wakaona wivu, wakaona ngoja tumuunge Mwalimu. No, ni kwamba waliona kwamba kumbe tunaanza kutaka kudanganywa, wakaumia. Ndio maana akasema let's walk. Na walitembea, walitembea kweli kweli in support ya Azimio la Arusha. Sasa tutakuja kwenye mjadala, mtauzungumza Azimio la Arusha lilikuwa na makatazo gani? And then what happened to this Azimio la Arusha? Document nzuri ilikuwa na makatazo ya msingi ya kuwakataza hasa viongozi Tusitumie madaraka yetu kama ni sehemu sasa ya kunenepa. Hapana. Lakini azimio lile limekwenda limekwenda likafika mahali fulani hivi likabadilika. Tena sio kubadilika, likapotea.